Ni siku 7 zimepita tangu exclusive interview ya bwana Haruni Raston aka Zoravo, mtumishi mkubwa wa Mungu, alipofanya interview na Pazia TV, na moja ama one of the statement aliongea ni kuhusiana na watu kutamani yeye na Bella kuwa kwenye ndoa. And I remind you, remember this. Alichokisema Zoravo ni kwamba sisi tutabaki kuishi kama mashabiki, lakini mwamuzi ni yeye na Bella ambao wataishi kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo uamuzi wa kuoana ama kutokuoana wako nao, mimi na wewe tubaki kupiga soga tu. Najua kabisa kumekuwa kuna vitu vingi sana vikiendelea hapa katikati, and utakuwa unakubaliana na mimi kuhusiana na maneno matamu mazuri ambayo yamekuwa yakisemwa every day kutoka kwa Zoravo kwenda kwa Bella Kombo, lakini pia kutoka kwa Bella Kombo kwenda kwa Zoravo. And hawa watu tunamshukuru Mungu kwa sababu ameniona imemaliza mwaka mmoja sasa hivi na tayari huko mjini YouTube ina viewers milioni 3.7. Moja kati ya ngoma ambayo pia imeingia kwenye records za Bella Kombo. Na wanangu Such Families jana, namaanisha siku moja iliyopita, hawakuona shaka kutoa ya kwao ya moyoni. Wao walisema, naona Zoravo na Bella mlianza kimchezo tu, tunawafuatilia sana nyie wawili, but ni sawa tu, tunaamini Mungu atatuona kwenye kile ambacho tunakiona ndani yenu. What's poppin' everybody? Mimi naitwa Isaac Meryz na hii ni Let's Gospel, and don't forget to subscribe on our YouTube channel as more as you can. And today tuko na Zoravo, tuko na Zoravovo. Na leo it's a special day kuonyesha kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya hawa watu wawili, watumishi wa Mungu wakubwa wawili ambao everybody amewish wawe kwenye mahusiano, kila mmoja anawish wawe kwenye ndoa, lakini pia wapo wale ambao wanakiri kwamba wako kwenye mahusiano na wamewaona kwenye engo tofauti tofauti ambazo kimsingi wana ushahidi maybe kutokana na wao, lakini pia wanahisi kutokana na matendo ambayo hawa watu wa Mungu wamekuwa nayo. By 4 days ago, Zoravo kupitia Instagram account yake aliandika ujumbe mfupi na mzuri wa kupendeza macho. Naamini hata wewe binti ambaye unatizama ama wewe mwanakaka unayetizama au baba au mama, angekuwa ni binti wa kike anaandikiwa huu ujumbe, naamini angefurahia sana, kwa sababu kwenye huu ujumbe kuna emoji ya kopa, lakini pia kuna maneno matamu kuyasikia. Zoravo anaandika, anasema, to the woman of God, my friend, official Bella Kombo. Anaweka emoji ya kushukuru, lakini pia emoji ya mapenzi ama emoji ya kupenda. I just want you to know that I'm so grateful for everything. Kwamba natamani ujue kwamba ninashukuru ama ninafurahia kila kitu that you did for Beyond live recording, ambacho ulikifanya kwenye live recording ya Beyond ambayo ilifanyika kwenye siku ambazo zimepita. Na anamaliza kwa kusema God bless you so much, then akaweka picha ambayo unaiona hapa. Moja kati ya picha ambayo kimsingi imezua tafaruku na tafurani na imeingia kwenye moja kati ya picha ambazo leo tuko nazo ambazo zinamuelezea Bella Kombo na Zoravo wakiwa kwenye pose tofauti tofauti ambazo zinaashiria kuna jambo linakuja ama kuna jambo linaendelea. Na watu wengi wamejikuta wakisema maneno mazuri sana. Mfano, jiongeze photograph, ndugu yangu alisema kapo ninayoipenda zaidi, kapo yangu ninayoipenda zaidi. Sarafina mwenyewe Mgala ndugu yangu kabisa akasema, da Bella, ujue nakufuatilia mwaka wa 8 sasa hivi. Sasa tafadhali usiniangushe kwenye hili pia, ikionyesha ni kila ambacho watu wa Mungu wanatamani kitokee. Bella Kombo akusita kurudisha fadhila kwenye hii post, na alichokisema ni kwamba nanyenyekea sana kutumika pamoja na wewe na ni heshima kubwa kwangu Mog, wewe ni baraka na zawadi Mungu ametupatia. Dr. Sam Sasari kwa kuonyesha amekatai comment. Naye pia alikuja akasema kondra, akamalizia pia kwa comment akasema mnatuchelewesha sana jamani, suti nimeshachagua, kitambaa chenyewe kipo tayari na vitu kama hivyo. Watu waka comment sana kuhusiana na hii comment ambayo of course imekuwepo hapa. One of the picture ambayo tunaanza nayo ni hii ambayo inamuonyesha Zoravo na Bella wakiwa kwenye pose nzuri la kuvutia, pose la wapendanao, pose la kuonyesha mtu anajali, pose la upendo, pose la huba. Malizia kidogo, wewe unaweza kuliita pose la namna gani? Agosti 9 mwaka huu hapa pia, wakati wanaendelea na moment za audition ya Beyond Masquire, kwenye siku ya 27 Septemba aliamua pia kuweka hii picha nzuri kabisa ambayo unaiona hapa. Huu ni Bella Kombo pamoja na Zoravo wakiwa kwenye pose nyingine tofauti ambalo pia limebariki mioyo ya watu wengi sana, nami pia nimeona sio shaka na nisisite kukuletea. That's picha ililaikiwa na watu 5,000 628. That day I do remember, na niko hapa kama source of information. Lakini pia April 19 Zoravo akiwa South Africa pamoja na Takendo alikuwa pamoja na Bella katikati as you see, na walikuwa wamepokea maua kutoka kwa Takendo kama ukaribisho wa wao kufika pale South Africa. These people, these two guys. Hii picha pia ilinenewa mambo mengi sana licha ya kuwa na wafuatiliaji 5,321, lakini watu walisema mengi sana na kuonyesha kwamba kipo kinachozidi kuendelea. Hii pia ni picha mojawapo ambayo alipost inamuonyesha Bella akiwa peke yake, lakini Zoravo aliandika maneno fulani ambayo pia alikuwa ni mazuri kiasi kwamba alifanya watu wavutiwa na hii picha na namna ambavyo aliposti kuonyesha kwamba anaelewa na anamheshimu na anampenda kwa kiasi gani Bella Kombo. Hii pia ni picha ambayo Zoravo na Bella Kombo ilizua sana gumzo. Actually kwa sisi LETZGOSPEL ni moja kati ya story ambayo tuko nayo na hizi picha tuliwahi kuja nazo pia, na kuna ujumbe mrefu ambao alimwandikia Bella. Kama hujawa nao pia naomba please pita ama scroll down kwenye story zetu utakutana nao. Ni moja kati ya story nzuri sana ambayo sasa hivi inaenda on trend. So haya ni moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo kimsingi vinaendelea kutesa umma ama ulimwengu na vitu kama hivi hapa. Hii couple limekuwa neno kubwa sana kwenye midomo ya watu, na natamani nikuletee nini maana ya couple. Couple by translations of couple, hii nao ninamaanisha wachumba, wanandoa, lakini pia vitu viwili. So Zoravo na Bella Kombo tuwaweke kwenye hii vitu viwili according to the interview ambayo ilifanyika siku 7 zilizopita, akiashiria kwa kusema kwamba sisi tutaongea, lakini yeye na Bella ndo wataamua wanakuwa kwenye ndoa ama not. And that's what's going on. Mimi naitwa Isaac Meryz na hizo ndo picha kadhaa ambazo zimeonyesha, ambazo zimetupatia kutuonyesha vile ambavyo Zoravo na Bella Kombo wamekuwa kwenye post tofauti tofauti ambazo zilituletea, ambazo ziliwafanya mashabiki kushindwa kujizuia kuongea maneno mazuri ambayo kimsingi yaliwataka wawathibitishie kile ambacho wanatamani kitokee baina yao. Man, mimi naitwa Isaac Meryz one more time. Hii ni LETZGOSPEL. Don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment. Na hii ndio ilikuwepo leo, what's trending on social networks, and this is what is going on. Catch you for the next time.